Tunakwenda kuiona tattoo ambayo amechora kijana Gusu. Yeye ni mchoraji tattoo, lakini Gusu na nguo ndani.
Eh,
Yeye ana nguo ndani, atatuonesha namna ambavyo amejichora tattoo. Mwanzoni nilidhani ni tattoo ambayo alimchora mteja, kumbe alijichora mwenyewe. Oh yes, kajichora mwenyewe tattoo ya Harmonize. Pamoja na hapo pembeni pia tunamuona Ibra. Kwa hiyo oh, okay.
lakini bado haijaisha vizuri.
Okay, imechukua muda gani? Yani unasema haijaisha, nini ambacho inabidi ukimalizia?
Hapa kwa Ibra kuna huu upande sisi wachoraji tunaita shading, hizi giza hizi ambazo zinaita taswira halisi ya Ibra. Ukiangalia shading za Harmonize ziko kamili, kwa Ibra tumepiga upande mmoja, kwa huku bado hatujamalizia shading za huku na huku, ili ilete taswira yenyewe kabisa ya Ibra. Na kwenye nywele bado hatujamaliza vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nilimaliza kwanza hii ya Harmonize kwa sababu huwezi kuchora zote kwa muda huo huo, hapo mimi najichora. Kwa hiyo nilianza na hii, baadaye ndo namalizia hii Ibra. Yeah.
Na ni tattoo ambayo imechukua muda gani? Yani mpaka sasa hivi kufika hivi ambavyo iko.
Yani kwenye ina kama siku mbili kwa sababu nilichora juzi. Ya, leo ni siku ya pili.
Okay, na unapanga kuimalizia ama nini ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi haujaimalizia?
Nilikuwa nataka nipate muda mzuri ambao hii ikipona hii nimalize hii, kwa sababu ikitoka hii kuna inakuja, kuna jamaa mmoja anaitwa Jembe anakaa hapa juu, kwa hiyo zinakuwa tatu hapa.
Okay. Kuona jembe naye itabidi akae hapa.
Anakaa hapa juu Harmonize na Ibra.
Okay. Kwa nini watatu tu? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamemsupport Harmonize mpaka hivi ambavyo unamuona.
Nachora hizi tatu kwa sababu kila ukiangalia kwa Jembe, Jembe ndo mtu ambaye amemsupport Harmonize alipotoka WCB hadi saa hizi tunamjua kama Harmonize. Kwa upande wangu sijajua huko pembeni kuna story gani, lakini kwa mimi ninavyoelewa ndo hivyo. Na Ibra ni msanii wa kwanza Konde Gang. Hawa ndo watu ambao mimi binafsi wananiinspire, wale wengine sijawafuatilia sana.
Okay.